Mtazamaji, tupo mkoani Shinyanga, mahali ambapo Wakala wa Majengo Tanzania TBA wanazidi kuwadhihirishia Watanzania kwamba wanaweza kujenga nyumba za watumishi wa umma. Hapa tulipo tupo katika nyumba ya Jaji Mkuu Mfawidhi kanda ya Shinyanga, mahali ambapo mtumishi huyu wa umma atakuja kuishi hapa. Kama ambavyo unaona nyumba hii imekwisha kamilika kwa zaidi ya 90% na hivi karibuni wataanza kazi ya kuweka uzio ili basi kuweza kuikamilisha nyumba hii. Tunaye meneja wa TBA mkoa wa Shinyanga ambaye anatupitisha katika historia ya nyumba hii. Je, mpaka sasa hatua ikoje katika utekelezaji wake? Karibu sana meneja.
Tupo katika utekelezaji wa nyumba ya Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Kanda ya Shinyanga. Mradi huu tunatekeleza kwa fedha za ruzuku kutoka Wizara ya Ujenzi na fedha zinakuja kwa awamu. Mpaka sasa hivi tunashukuru serikali imetuletea fedha za kutosha mpaka tumefikia 90% ya utekelezaji. Zimebaki 10% katika upande wa nyumba kubwa kukamilisha, na tupo tunatekeleza kazi ndogo ndogo za snacks ili tuweze kukamilisha kabisa. Lakini tunashukuru pia serikali tumeletewa fedha za ziada kwa ajili ya kujenga uzio, kibanda cha mlinzi na kazi za nje, landscaping. Kwa hiyo bado tunaendelea na hatua ya utekelezaji wa mradi wetu.
Mtazamaji, kama haufahamu nikwambie tu kwamba nyumba hii unayoiona imejengwa, imesimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Hebu tuambie kidogo, ubora upoje, umezingatiwa?
Ubora umezingatiwa. Kama unavyojua TBA ni wazee wa viwango kuanzia kwenye design hadi ujenzi kwa maana ya utekelezaji. Kwa hiyo tumefuata specification zote ambazo zilitakiwa wakati inafanyika design ya huu mradi. Kwa hiyo kama unavyoona ubora na quality ya vifaa ambavyo vimefungwa ni vya kuridhisha na kupendeza.
Safi kabisa. Haya, tumeweza kufahamu kuhusiana na nyumba hii ya Jaji Mkuu Mfawidhi katika kanda hii ya Shinyanga. Hebu tuambie miradi mingine ipoje katika mkoa huu ukiwa kama meneja wa TBA mkoa wa Shinyanga?
Kwa mkoa wetu nashukuru hali ya miradi ni ya wastani, na mpaka sasa hivi tuna miradi miwili mikubwa ambayo tunaisimamia. Wa kwanza ni mradi wa jengo la mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu ambao umeshafikia 63% ya utekelezaji na una thamani ya bilioni 4, na sisi TBA mkoa wa Shinyanga tupo kama washauri katika ule mradi. Lakini mradi wa pili ni ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya Kishapu ambao wenyewe bado uko katika hatua ya chini, tuna 30% ya utekelezaji na wenyewe una thamani kama bilioni 1. Lakini bado tunategemea kupata miradi mingine kwa sababu tumeshakutana na washtiri na tumeshafanya negotiation ya mikataba, tunasubiri tusaini ili tuendelee na kazi. Kwa hiyo kwa upande wa usimamizi wa miradi kwa mkoa wa Shinyanga ni wa wastani wa kuridhisha.
Bana, kushukuru sana meneja.
Asante sana.
Asante sana. Naam, mtazamaji, huyo ni meneja wa TBA mkoa wa Shinyanga akiwa ametupitisha katika namna ambavyo ndugu zetu TBA wanafanya kazi ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya majengo ya serikali, ofisi za serikali na nyumba za watumishi wa umma. Hapana shaka kazi inaendelea.
Wakala wa Majengo.